Hivyo tumeshirikiana tufanye kazi mwaka mwingine moja.
Residents of Birini Village in Chalani location, Kaloleni sub-county in Kilifi County are appealing to both state and non-state actors to urgently intervene and resolve a severe water crisis that has gripped the area following a prolonged dry spell. Now, the residents who rely rather on the Kwanzai water pan in the Makululu area reported that the only water reservoir dried up 3 months ago, and they are now forced to depend on contaminated water from pools dug into the bed of the water pan for domestic use. Other water pans reported to have dried up include Mushe Kenzi in Mwanamwinga location and Kwandege in Kaloleni location, among others.
Athari huwa zinatupata za tumbo, yani ile kuendesha inafikia mahali, yani pia hiyo kwenda kwenye matibabu ni shida kulingana na mapato ya huku pia. Sasa imekuwa ni shida, ni shida, ni shida kabisa.
Tumekuwa na shida muda mrefu tokea shule ianze, tumekuwa tukipata maji kwa sababu kutoka kwa Buza. Buza ndio ambao wanatuletea maji hapa kila wakati. Kwa hivyo na vile ambavyo sasa population ilikuwa ni ndogo, tulikuwa tuna manage, lakini sasa hii population imezidi na tuko na wanafunzi karibu 600 na wanafunzi hawa maji yale sasa hayatoshi.
Tunategemea bwawa moja peke yake, na kwa vile mvua haikuwa vizuri mwaka huu, hilo bwawa saa hii limekauka. Hiyo inakuwa changamoto kwa wanafunzi wetu, kwa sababu masomo hapa yanaanza saa 1 kamili, lakini utakuta ukiingia darasani we kama mwalimu unakuta hakuna mwanafunzi. Kwa sababu gani? Wanafunzi wameenda huko kuhangaika maji.
Police in Kisumu are investigating the brutal murder of